Mzaramo, umetoka sare ya goli 1-1. Kabla sijaenda kwenye swali langu mama, niambie umeridhika na kile kilichotokea hapa Ruangwa?
Matokeo mabaya, alafu tupo kwenye mbio za ubingwa, tunaenda tunakimbiza kwa sababu mtani wetu yuko mbele. Kwa hiyo matokeo haya hamna mwanasimba ambayo ameyapenda. Kila mwanasimba hakuyapenda haya matokeo. Kila matokeo haya hamna mwanasimba aliyoyapenda. Kwa hiyo haya matokeo kiukweli wanasimba wote hadi na mimi hatukuyapenda.
Kikosi wakati unakiona kinatajwa ama kinatoka tu pale, ulivyoona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, nini kilikujia akilini?
Unajua saa nyingine unajua huwezi kuingilia benchi la ufundi. Unaweza kuidharau timu.
Sawa sawa.
Kama ukidharau timu mwisho wa siku madhara yake ndo haya. Umeona? Watu wamekuja huku Mtwara, lakini wapo wengine wanaiamini Simba, Simba iliyofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ndani ya miaka 5 mizima, yani unaona mara kwa mara tunakwenda robo finali, tunakwenda robo finali. Ina maana tumegeni ile standard yetu ya kiwango. Umeona? Kwa hiyo alikuja leo alihitaji matokeo mazuri, lakini Mungu akujalia wachezaji waliokuwa wamepewa nafasi wamemwangusha kocha. Kwa hiyo hatukuweza kupata matokeo.
Moyoni nini kinakujia? Mlipunguza alama zikawa 5, sasa kama baada ya hizi mbili endapo atashinda kesho zitarudi kusogea mpaka alama 7. Nafsi yako inakuambia bado mbio za ubingwa mnazitaka Simba?
Huu ndio unaonekana ni mwisho mwisho, kwa sababu wakati mkiwa mwisho mwisho, mkiwa mnapambana mpate matokeo na wale mnaombea wakose matokeo, basi kinachokwenda ni kwenda kukutana mnani, kwa sababu angepoteza mechi moja angedraw moja, na hivyo vitu ni vinawezekana. Angepoteza mechi moja angedraw moja. Na sisi tulikuwa mechi hii ipo kama tungekuja na furungwamba hapa tulikuwa tunapata 5-6 kawaida, pichi nzuri, uwezo huo tunao, tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa sana.
Kwamba ilikuwa jukwaa.
Kwa hiyo tungeimaliza hii mechi tatu zilizobakia dhidi ya Polisi, lakini tulikuwa na Ruvu Shooting, lakini tulikuwa na Coast. Hawa wote unajua wakifika kule nyumbani hawatoki. Kwa hiyo ina maana tumepoteza hii, tumerudi nyuma sana. Pamoja inawezekana kwenye hesabu za ubingwa inawezekana, lakini inakuwa ni ngumu kupata ubingwa.
Matokeo haya pia yanaongeza kicheko walichokiandaa ndugu zenu kile cha Ijumaa kile. Wamesema wanaandaa kwa ajili ya kuwacheka, wanaongeza na haya watawacheka zaidi.
Unajua wanatengeneza mipango ya kuwapiga hela mashabiki yao wao.
Wewe usiniambie wanatafuta hela.
Wanatengeneza mipango ya kuwapiga hela mashabiki yao na wapate.
Sasa nini kimewaitikia? Si wanasema wana hela wale.
Kwa sababu mimi siamini kama uongozi wa Simba uliotukuka ukakaa kabisa ukakubali kufanya vitu vile. Hatujawahi kuwacheka hata siku moja.
Kabisa.
Wana miaka zaidi ya 27 hawajacheza klabu bingwa hatua ya robo finali. Sisi tunacheza mara kwa mara, mara kwa mara.
Oya.
Tumezoea. Kwa hiyo ina maana mara ya mwisho alioshiriki ile kabla ya hii alikuwa yeye wa mwisho. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna hata siku tukafanya pati. Lakini sisi tumefanya vitu vikubwa mno, lakini hakuna hata siku moja iliyotokea kwamba Simba tukapanga kuwacheka watu au wacheka wanacheka na wakacheke, na sisi tutawaangalia wacheke.
Mnakwenda kuangalia wakicheka.
Yani wacheke huko wanaocheka, tutaona tu, si utandawazi, watajirekodi, watafanyaje? Unadhania watacheka tu hivi hivi? Wale wanaoangalia wataliwa hela zao, kwa sababu umeona kima cha chini ni 15. Kwa hiyo wajinga ndo wali wao, watakao kwenda ndo watapigwa hizo hela, watu watachukua hela. Kwa hiyo sisi wala kufanya vitu vya ajabu kwa wale kwetu sisi si wala sio issue. Tunawajua kwamba walivyo hivyo. Unajua limbukeni akipata inakuwa inavyokuwa, kama unavyojua inavyosemaga.
Sasa nia yao si nyie muumie, yani wawacheke muumie, yani wanacheka eti mmetoka kiume, mnatokaje kiume? Kiume kinatokaje?
Sisi sio wa kuchekwa hivyo. Sisi tuwacheke wao, tuwacheke wao.
Sahihi kabisa.
Yaani unatucheka sisi, sisi tunacheza klabu bingwa wakati sisi na wao tulikuwa klabu bingwa, alafu wao wamedondoka.
Ndio finali mnawachekaje?
Alafu useme unatucheka sisi. Na huyo alomdondosha kuja pale shirikisho akucheza hata robo finali, kaishia kwenye makundi katoka. Ina maana anachotakiwa ajipange upya, atengeneze timu yake vizuri ili pale klabu bingwa asitoke. Kwa hiyo yeye anaotoka, kwa hiyo yeye anacheka huku shirikisho ndo anapopataka. Kwa sababu kule ukienda unakutana na miamba, ukutane na Raja, ukutane na Wydad, ukutane na Al Ahly. Sasa wewe unadhania atatoka yule? Yule kazoea huku huku chini, akutane sijui na Monasti, sijui akutane na nani, huku huku chini tu. Lakini kule juu ukiingia robo Unakuja kukutana na ile miamba. Sasa unadhania acheze na Raja si anaweza kuchukua 10?
Wanasema eti kundi lenu lote lilikuwa chekea, amefika robo finali afu wote
Na uzuri wake timu kubwa Simba ukicheza na timu yoyote ile unaambiwa ile timu ni mbovu. Ile timu ni nzuri, atafungwa Simba.
Kabla hujacheza
Tukishamaliza mechi wanakuja wanaitolea makosa kuanzia wachambuzi mpaka wao.
We mpaka wachambuzi
Kuanzia wachambuzi mpaka wao. Sasa hivi umeona wanasema Wydad wako slow sana.
sio wale
Wydad sio Wydad wale wako slow sana. Kule sio mchezo. Wako nani au Wydad sijui nani Raja wamecheza kwenye robo finali pale pale wanatoka zaidi ya muda sana wanatoka.
Raja
Mtu akijitahidi nusu finali katoka. Sasa na wale tuseme wafanyaji. Simba sasa hivi umeona tulichoenda kukifanya kule. Uwanja wa Mohamed wa tano.
Watano hatari.
Mohamed wa tano tuligeuza kuwa kanisa na msikiti. Watu walikuwa wanalia na kuomba dua. Wengine walikuwa wanaomba dua, wengine wanalia, mabibi na mabwana. Sasa ina maana ukiuliza ni nini kitu Simba, mwanzo wao wamesema kuna mashabiki 45,000 walikuwepo pale.
Mnyama
Mara ya kwanza walisema pale hamtoki, mmeona wale mashabiki mtakula 100, na wakakaa wanakatema bwana, huyu nani mnamuona huyu?
cheza hapa huyo akuja huku.
Huyu kacheza huku 2-1 pale kaenda kuchezea 6. Wakamtaja nani sijui kacheza 1-0 pale kaenda kuchezea 7. Sasa wamesahau kwamba Simba sio huyo. Simba hii Simba ni timu ambayo nzuri sana.
Simba sio kuku.
Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba kila tunapocheza tunawashangaza watu, na kila tunapokwenda sasa hivi naamini kabisa uongozi sasa hivi uko pamoja, umekaa vizuri na wanaona madhaifu yetu wapi kuna mapengo ambayo tunatakiwa tu nani, kwa sababu tumeona kikosi chetu kwa msimu huu wote wa miaka 5 tunacheza robo finali. Sasa hatuitaki ile robo finali, tunataka tukachukue kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji naamini viongozi watawasajili ili kuongeza nguvu, na sio kusajili tu mchezaji aje kukaa benchi, hapana. Tutasajili mchezaji anayoanza nafasi ya kwanza kuja kuna nini, kuna watu wanatakiwa kusaidiwa, umeona, kufanya kazi. Kwa hiyo na hakika tu mwakani huo kwanza tutaanza na mazoezi ya Super League, unajua.
Mtakwenda kuonyesha vitu.
Super League hii tutakwenda kufanya vitu, lakini kuna mpunga mzito tutapata. Sasa ina maana usajili utakuwa mwepesi. Sie hatutakuwa na usajili ule wa mtu kasajiliwa miezi 3, sijui huyu miezi 6, ile yote kuwa nombe nombe, uhaba wa hela yako. Ndio maana unaona huyu anaambiwa ana mkataba kuja siku ana wanamsajili upi. Unachanga huyu si ndio wa miaka 2 huyu kumbe wana. Kwa hiyo ina maana sisi wao, sisi tukipiga mkataba tumepiga mkataba. Kwa hiyo ina maana unawaona viongozi wapo. Kwa hiyo kwenye hii Super League ujue kucheza lazima uwe na vigezo. Sie wanaoenda kutucheka tuna vigezo. Kafu anajua hawa nafasi yao ni ipi. Ndio maana sie sio unaandikiwa talaka. Yaani ukae ukaandikiwe kipepa ile kama barua ya ukishika uchumba uombe kwa waziri uandikiwe na mimi nicheze. Au Kafu sio wajinga bana. Hao wanajua, wataambia wewe ulikuwa haina haja ya huyu kuandika. Vigezo vyake ndo vingemfanya kuwa hapa. Na kwa taarifa yako tunakwenda huko tena kama mwakani na Mungu atajali hao wataweza kufuzu kwenye hatua ya makundi kimataifa, kwenye hatua ya makundi klabu bingwa, ligi ya mabingwa, basi na hakika Simba atakuwa poti yake namba 2.
Ligi ya mabingwa.
Alafu yeye anaweza kuwa poti yake namba 4. Kwa hiyo anaweza kuona paa yuko Al Ahly, yuko Wydad, yuko mwingine labda Kaizer Chiefs, alafu yuko yeye. Lakini Simba kwa hii tulichokionyesha, na hakika mwakani yule Oloya, si unajua alikuwa poti namba 2, kama unakumbuka. Oloya alikuwa poti, yule Oloya sasa atashuka chini, ile nafasi ya namba 2 tutaipata yetu.
Mrudisha huko.
Kwa hiyo sio ukiona wanapangwa labda unaweza ukaambiwa Al Ahly, Simba, afu wanakuwa hawa bora kupata hawa. Hawa bora kupata ndo wanawekwa mchekea.
Watamtaya.
Mna mwembe wa uani. Unaona kwa chini mwembe wa uani. Sasa wao wataingia kule kama underdog kabisa nafasi ya 4. Umeona? Kwa hiyo tutaonana kule. Yeye mwache acheke leo, kesho atalia wakati mbavu zake ziko jalalani, kunguru wanatafuna.
Atakumbuka. Shukrani sana.
Asante sana.